Kuwa na uhakika wa Mungu kuwa kiongozi wako ama mlinzi wako au mchungaji wako ni kitu ambacho ni cha dhamana zaidi katika maisha ya imani. Na siku ya leo nataka kuchukua nafasi tu kidogo, dakika chache, nikuelezee ya kwamba Bwana akiwa mchungaji wako, wewe uko salama. Bwana akiwa mchungaji wako, wewe uko salama. Na nataka nisome kutoka Zaburi 23, na nitasoma mlango ule wa Zaburi 23, na nitaanza ule mstari wa kwanza hadi mstari wa mwisho ambao ndio mstari wa 6. Neno linasema hivi: The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Bwana akiwa mchungaji wako, wewe uko salama. Hebu niseme hivi, mwandishi wa hii Zaburi alikuwa anaelewa maisha ya mchungaji na kondoo zake. Na kuelewa kule ni kwamba mchungaji ndiye hutangulia na kondoo zinafuata. Sio kama desturi yetu hapa Kiafrika ya kwamba mchungaji huwa nyuma ya kondoo na kuzipiga akizielekeza mahali ambapo wanataka ziende. Lakini mchungaji wa Kiyahudi kazi yake ni kuwa mbele ya kondoo, nazo kondoo wanamfuata. Kwa hakika hata kwingineko tunaelewa ya kwamba kondoo huelewa sauti ya mchungaji, na mahali mchungaji yupo hapo ndipo kondoo ziko. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba mchungaji huu ambao tunaona katika Zaburi 23 ni mchungaji ambaye huenda mbele za kondoo na kondoo hufuata. Na mahali popote ambapo kondoo hufika, tayari mchungaji huwa amefika kwanza. Mahali ambapo zile kondoo hufika ama hupitia, mchungaji huwa amefika kwanza, maana yeye ndiye aliye mbele ya kondoo. Na hapa tunahakikishiwa ya kwamba mwandishi anasema ya kwamba ni Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Mstari ule tu wa kwanza unatosha kufahamu ya kwamba Bwana akiwa mchungaji wako, vyote unavyo. Vyote unavyo. Usalama. Wewe umehakikishiwa usalama, umehakikishiwa baraka, umehakikishiwa ufanisi, umehakikishiwa kuendelea. Mambo yote yaliyo mazuri umehakikishiwa, kwa sababu mchungaji yuko mbele yako na anakuongoza katika mapito yote, anakuongoza katika njia zote. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, hustahili kuwa na mashaka. Huenda ikawa kile ambacho unachotarajia kimekawia sana. Huenda ikawa hata ile maombi ambayo umeomba, umeyaomba kwa muda mrefu na unaona ni kana kwamba ni kama majibu yamekawia. Lakini wacha nikuambie hivi ya kwamba usivunjike moyo, kwa sababu mchungaji yuko mbele yako na anakuhakikishia kwamba unapitia kwa mambo ambayo yako sawa, kwa wakati ambao uko sawa. Huenda ikawa lile jambo unalolitaka, mchungaji anafahamu ya kwamba akikupatia saa hii kuna jambo ambalo litatokea ambalo halifai. Kwa hivyo kungoja kwako, subira yako ndiyo inayotarajiwa na yule mchungaji, kwa sababu yeye yuko mbele yako. Usiwe na mashaka, mema yatakutendekea. Usiwe na mashaka, maombi yako yatajibiwa. Usiwe na mashaka, kwa sababu baraka zako zipo. Yeye anakuongoza mahali ambapo kuna maji matulivu. Yeye ndiye kiongozi wako, atakuongoza Mahali ambapo kuna usalama, mahali ambapo kuna amani, mahali ambapo kuna utulivu, kwa sababu yeye ndiye mchungaji wako. Anajua kile ambacho kinakufaa, anajua saizi yako ni gani, anajua kimo chako ni kipi, anajua, na hawezi akafanya upitie mambo ambayo haijawekwa kwa mizani na kuonekana ya kwamba utashinda. Yale yote ambayo unayoyapitia, yawe ni mazito ama yawe ni rahisi, ni kwa sababu yamewekwa katika mizani, na Bwana anajua ya kwamba utashinda. Na ukishinda, kwa hakika maisha yako hayatakuwa kama vile yalivyokuwa mbeleni. Utakuwa umeinuliwa kiwango kingine, kwa sababu unaye mchungaji anayekujali, ambaye anakujali na anajua mapito yako na mahitaji yako ni nini. Hata ukipitia katika bonde ambalo liko na uvuli unakaa wa mauti, haustahili kuogopa chochote. Kwa sababu gani? Yeye amepitia tayari, yuko hapo tu mbele yako. Mchungaji mwema ako tu hapo mbele yako, anakuongoza. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ni mengi ambayo tunaweza zungumzia kuhusu huyu mchungaji, lakini wakati hauniruhusu. Nataka kukuhakikishia kwamba mambo yako salama kama Yesu ndiye mchungaji wako. Yesu aliye hai akiwa mchungaji wako, mambo yako salama. Na kama hauna huyu Yesu kuwa mchungaji wako, inabidi umpate yeye akuongoze katika maisha, akusamehe dhambi zako, uwe kiumbe kipya, ndio awe mchungaji wako. Na ni rahisi mno. Kama ungependa Yesu awe mchungaji wako, ni rahisi mno, ni kusamehewa dhambi tu, na inawezekana ukiomba maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimetambua ninakuhitaji, uniongoze katika maisha haya, ndio uwe mchungaji wangu. Yesu, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuwa mchungaji wangu. Amina. Kama umeomba hilo ombi rahisi jinsi hiyo, tayari sasa Yesu ameanza kuwa mchungaji wa maisha yako na atakuongoza katika kila mapito. Hata hivyo, tungependa kukukuza katika imani ili uwe hodari katika imani. Ungana pamoja nasi pahali ambapo tunaabudu. Tuko katika mji wa Kitengela, kwenye barabara ya Nairobi na Manga. Kuna jengo linaitwa Modern Center. Mita 100 nyuma ya hilo jengo, hapo ndio kanisa letu liko. Kanisa letu linaitwa New Song Christian Church. Hapo ndipo tuko. Njoo uabudu pamoja nasi na tutakukuza katika imani, tutakukuza katika njia zote ambazo ni za kiungu. Huenda ikawa pengine uko mbali, hauwezi ukatufikia. Piga nambari ya simu ambao unaona mahali pale, na tutakuelekeza kwa kanisa ambalo liko karibu na wewe, mahali ambapo utakuzwa vyema katika imani. Mungu na akubariki. God bless you. Wacha Bwana awe mchungaji wako na hautapungukiwa na chochote. Amen.